Kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura 351, wananchi wanayo haki ya kupata matokeo ya tafiti za kitakwimu zinazofanyika nchini, ikiwemo matokeo ya sensa ya watu na makazi. Katika kutekeleza sheria hiyo, mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Albina Chuwa na kamisa wa sensa Tanzania Zanzibar Mheshimiwa Balozi Mohamed Haji Hamza hivi karibuni walifanya ziara katika wilaya za Iramba na Mkalama mkoani Singida kuzungumza na wananchi kuhusu matokeo ya sensa na tafiti mbalimbali. Katika ziara hiyo, mtakwimu mkuu wa serikali alisisitiza matokeo ya sensa yasambazwe katika ngazi zote za utawala ikiwemo kata, vitongoji na mitaa ili wananchi waweze kuyatumia katika kupanga, kufuatilia na kutathmini utekelezaji wa shughuli za serikali katika maeneo yao.
Furaha unayoiona hii ni kazi aliyoifanya Mama Samia kwenye wilaya hii. Na hatusemi tu kwa maneno ya kutengeneza, takwimu zinambeba. Mimi nitakueleza kwa ufupi tu yaliyofanyika ndani ya miaka mitatu ya Mama Samia. Mimi nimekuja hapa nimekuta vituo vya afya viwili. Mama Samia amejenga vituo afya 7, inakuwa vituo 9 vya afya vimejengwa katika wilaya yetu ya Iramba. Tumefungua barabara 19 mpya ambazo hazikuwepo. Bajeti kubwa kuwahi kutokea kwenye wilaya hii ya Iramba ilikuwa ni milioni 600. Mama Samia kwenye bajeti ya TARURA ambayo ameleta kwenye miaka yake mitatu, mwaka 21 22 aliweka bilioni 9, 22 23 bilioni 7, 23 24 bilioni 7. Ndani ya miaka yake mitatu ameleta hela kwa ajili ya barabara tu za ndani bilioni 20 jumla na 3 hivi. Hiyo ndiyo kazi ya Mama Samia kwenye wilaya hii. Ametujengea shule mpya, shule kamili, sio madarasa, shule kamili 5. Lakini ameleta fedha kwa ajili ya uboreshaji ya shule za zamani. Ametuletea bilioni 1 kwa ajili ya uendelezaji wa shule ya sekondari ya Tumaini ya wanawake. Akatuletea milioni 380 kwa ajili ya uendelezaji wa shule ya Shelui. Lakini tumejenga madarasa 157 kwenye shule za msingi na sekondari kwenye wilaya hii.
Katika ziara hiyo, mtakwimu mkuu wa serikali alisisitiza matokeo ya sensa yasambazwe katika ngazi zote za utawala ikiwemo kata, vitongoji na mitaa ili wananchi waweze kuyatumia katika kupanga, kufuatilia na kutathmini utekelezaji wa shughuli za serikali katika maeneo yao.
Niko hapa leo, la kwanza, nipo hapa kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura 351 inamtaka mtakwimu mkuu wa serikali akishafanya kazi yake ya kukusanya takwimu zake za nchi na serikali na chama kilichoko madarakani na wadau wote, takwimu zikishakuwa tayari anatakiwa azirudishe kwa wananchi na watunga sera wote, ambaye kwa hapa kwetu ni mheshimiwa mkuu wa wilaya, ili ajue ni wapi atakakopangia wananchi wake, ni kata ipi akaweke shule kutokana na idadi ya watu iliyopo. Sio kata moja inakuwa na shule zaidi ya tatu wakati kuna watu wachache, na kata ambayo ina watu wengi ina shule moja. Hiyo ni sahihi? Sio sahihi. Kwa hiyo takwimu hizi ambazo sote kwa umoja wetu hapa Iramba na Tanzania nzima tulishiriki kikamilifu kuhesabiwa. Kwa mtakwimu mkuu tunasema sisi hiki ni kiki. Kwa sababu ndugu wananchi, sensa 2012 sote ni mashahidi. Kuna waliokataa kuhesabiwa ambao hawapendi maendeleo. Kwa hiyo ninarudisha shukrani kwenu. Baada ya kusema hayo, nirudi kwenye takwimu sasa. Ni nini tulichokiona kule kwenye takwimu? La kwanza, tunafahamu kwamba wilaya yetu ya Iramba ilikuwa na watu wapatao 328,000 hivi na ushehe, 328,000.
Lakini wakiongoza wanawake wakiwa wengi zaidi, wakiwa kwenye 165,000 na wanaume wakiwa 163,000. Lakini ndio kawaida duniani kote, wanawake huwa tunazaliwa kwa wingi zaidi kuliko wanaume. Kwa hiyo katika idadi hii ambayo tumeiona kwenye sensa ya watu na makazi, basi wanawake tuanze mwaka huu, tuende huko, na kina baba nao waendelee huko huko, kwa sababu hakuna maendeleo ya mtu mmoja. Baba yuko mbele, mama yuko mbele, baba yuko. Hivyo ndivyo tunavyokwenda. Sensa yetu ni ya kidijitali, ndugu zanguni. Kwa hiyo najua kwamba nyumba, kaya yake yule, familia yake, kuna watu wangapi ambao nawataka mimi kwenye kazi yangu maalum. Tumeliona swala la elimu, lakini sasa tunaiona kwenye takwimu iko vipi. Sasa tumeona nini katika sensa hii? Ndio tujue kwamba kwa kweli mafanikio aliyozungumza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni sahihi. Kiwango cha Watanzania wote wanaojua kusoma na kuandika wenye umri wa miaka 7 na kuendelea, 5 na kuendelea, wanaojua kusoma na kuandika kwa lugha yoyote ile, wanajua kusoma kuandika Kiswahili, Kiingereza, ni 83% ya watu wote wenye umri wa miaka 5 na kuendelea. Jamani, tumevuta. Mara ya mwisho sijui ilikuwa 44% wakati serikali ya awamu ya kwanza ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere inatawala, 44%. Na ndiyo maana wakoloni waliweza kututawala, kwa sababu tulikuwa hatujui kusoma na kuandika wazazi wetu wale na babu zetu kule wakati huo. Lakini sasa hivi kiwango hiki kitaifa tuko 83% kujua kusoma na kuandika kwa lugha yoyote. Sasa kwa mkoa wetu wa Singida, mkoa wa Singida ni 70% wanajua kusoma na kuandika kwa Kiswahili, kwa Kiingereza, kwa Kifaransa, kwa kila kitu. Kwa mkoa wetu, kwa wilaya yetu ya Iramba ni 68% wanajua kusoma na kuandika kwa lugha yoyote ile. Hii ni hatua kubwa.
Leo hii wananchi wa Iramba wanakula maji ambayo yanatoka Ziwa Victoria, wanakunywa maji hapa Iramba hii, na vilikuwa vimesambazwa vijiji 4. Akaja Mheshimiwa Rais akasema sambaza vijiji 14, tunaongeza vijiji vingine 10. Iramba hapa watu ilikuwa ikifika saa 12, saa 1 wamelala ndani, hakuna sehemu ya kwenda, mitaa inagiza nini. Mheshimiwa Rais anapiga taa. Sasa hivi watu wanaonana saa 6 usiku kama saa 7 mchana. Kazi ya Mama Samia Iramba hapa. Kwa hiyo mama amefanya kazi kubwa kwenye nchi hii, na haya yanayotokea Iramba yamefanyika nchi nzima. Tunaposimama kusema hakuna kama Mama Samia kwenye nchi hii, tunamaanisha takwimu zinambeba. Takwimu zinambeba. Hayo nimekutajia kwenye sekta nyingine, tusijaenda kwenye afya huko na umeme na nini. Nimekuta vijiji 54 tu ndio vina umeme hapa. Sasa hivi vijiji vyote wilaya ya Iramba vina umeme. Vijiji vyote 70 vina umeme. Vitongoji 189 vina umeme katika wilaya ya Iramba. Vitongoji. Huyo ndio Mama Samia, na hiyo ndio kazi aliyoifanya kwenye nchi hii.
Maendeleo yote haya umeona, amezungumza Mheshimiwa mkuu wa wilaya hapa, ni takwimu tunaziona. Sasa hii asilimia iliyobaki 83 kitaifa bado kidogo sana. Mitano mingine tunaenda kumaliza. Watu wote nchini wanajua kusoma na kuandika kwa lugha yoyote ile. Bado hali ya ukeketaji bado inaendelea kwa baadhi ya mikoa. Sasa hali ya ukeketaji nchini kwa mikoa yote nchi nzima, kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzania bara na kule kwetu Zanzibar, 8% ya watu bado wanaendelea kukeketwa. Bado hii ni kukiuka haki ya binadamu. Akina mama tulioko hapa, wazee kama mimi hapa, tunakiuka haki ya mtoto wetu wa kike kumkeketa. Si jambo jema. Tumejitahidi, Ilikuwa asilimia kubwa sana miaka ya nyuma huko, nafikiri ilikuwa kwenye asilimia 20. Kwa hiyo serikali na hawa madiwani na viongozi wote mliokaa hapa kulikemea swala hili, imefika asilimia 8 kitaifa. Sasa mkoa wetu wa Singida ni asilimia 20. Hii ni hatari. Sasa hii asilimia 20 hii hapana, hatuitaki hii. Halafu kinachofanyika zaidi ni nini? Wataalamu wanasema kitoto kinapozaliwa kile cha kike maskini kikishatoka kule hospitalini basi wanakirudisha nyumbani. Hiyo hapana. Hiyo tumeiona hii asilimia 20, Mheshimiwa mkuu wa wilaya tumeshamwambia mkuu wa mkoa pale kwamba tuifanyie kazi hii asilimia 8 kitaifa sawa, lakini tunaomba hiyo kitu isiendelee. Kwa hiyo yote haya ni takwimu hizi zinaenda kuonyesha kwamba sera zetu ziweje na tuelekee wapi.
Haya matokeo ni kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Matokeo ya sensa tunayahitaji sana katika ulimwengu huu wa data kiganjani. Ulimwengu huu katika ambapo Tanzania ni moja katika nchi ambayo inakuwa uchumi wake unakuwa kwa kasi. Hasa bila ya kuwa na takwimu sahihi hatuwezi kufika huko. Kwa wananchi, mmeiwezesha serikali yenu kuwa na takwimu sahihi. Hongereni sana. Lakini tumerudi sasa kama alivyosimama mtakwimu mkuu wa serikali kutoa matokeo. Lakini takwimu hizi ni kwa ajili ya kupanga mipango ya maendeleo katika nchi yetu, katika mkoa, katika taifa, katika kata. Na takwimu hazisemi uongo, hizi ni nambari. Lakini zaidi ya hayo, takwimu hizi za idadi ya watu zitatusaidia hata sisi wananchi kubadilisha maisha yetu. Tuna wakulima. Ukisha kulima mazao yako unataka kupeleka sokoni. Kwa kujua idadi ya wananchi waliokuwa katika eneo la soko, utaweza kujua kiasi gani cha mazao upeleke. Dereva bodaboda akijua idadi ya wananchi waliokuwa katika kata ile ambapo ana kituo chake cha bodaboda, atajua wapi ende. Hali kadhalika kwa huduma za afya, huduma za maji na huduma nyinginezo. Kwa hivyo kama mlivyoshiriki katika kuhesabiwa, lakini sasa tunayaleta haya matokeo kwenu ili sasa tuyatumie kwa ajili ya mipango jumuishi na maendeleo endelevu. Yaani tujumuike katika mipango ya taifa, mipango ya mikoa, mipango ya wilaya inahusu huduma za maji, inahusu ajira, inahusu elimu, inahusu barabara, inahusu kilimo, kwa ajili ya maendeleo ya taifa na maendeleo yetu binafsi.
Hadi hapo tunakamilisha kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Hadi wakati mwingine, mara nyingine, aksanteni na kwaherini.